Fresh Thursday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi, go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, go and subscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha kinoma noma bana. Leo ni Alhamisi fulani hivi fresh sana kwa mashabiki wa Yanga, na hiyo ni baada ya kuibuka na ushindi wa mikwaju ya penalty ya 4-5 jana pale Zanzibar, katika kombe la Mapinduzi Cup. By the way, jana ndio ilikuwa finali na walichuana vikali kabisa na wana Msimbazi. Kwa hiyo vilio vimetawala kwa wingi sana Kariakoo pale kwa wana Msimbazi. By the way, paka sidhani kama jana aliweza kuvuka bahari, na kama alivuka basi alifika na kihoma fulani hivi cha baridi, ukizingatia na ile hali ya hewa. Mambo yalikuwa sio mambo. Washansoma. So ni furaha sana kwa wana Yanga, lakini pia ni vilio vikubwa kwa wana Msimbazi. Lakini mwisho wa siku Waswahili wanasema kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo Simba inabidi wakubali tu kwamba wao wameshindwa, mwisho wa siku endelee tu kuwa washindani siku zote. So kama jana imeshindikana, next time inaweza ikawa kwao. By the way, katika fainali ya Kombe la Mapinduzi ilisindikizwa na burudani tofauti tofauti kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, ikiwemo Harmonize Nguli ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania kwa maana ya East Africa hapa na mataifa mengine hapa. Ushansoma. Jana kwenye soundcheck Harmonize aliingia akiwa amevalia mavazi fulani hivi ambayo thamani yake kwa haraka haraka tukipiga mahesabu inakimbilia kwenye milioni 3 hivi za Kitanzania. Kwanza tunaanza kwenye tisheti ambayo aliyokuwa ameivaa, na huu ni mjadala mkubwa sana ambao bado unaendelea mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Thamani ya ile tisheti ya Dior inakwenda kwenye dola za Kimarekani 80, umeona. Lakini pia tukishuka kwenye pants ile slack inakwenda kwa thamani ya dola za Kimarekani 150, na tukishuka kwenye raba chini pale Nike Air Force yenyewe ina thamani ya dola za Kimarekani 100. Ushansoma. So huu mjadala umekuwa mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram, lakini pia zile socks ambazo alizokuwa amezivaa Harmonize ni Nike socks, thamani yake wataalamu wanatuambia kwamba ni dola za Kimarekani 35. So toto ni dola za Kimarekani 1300 sawa sawa na shilingi milioni 3 za Kitanzania, na hiyo ni thamani ya yale mavazi ambayo Harmonize aliyekuwa ameyavaa jana. So ni mjadala mkubwa ambao unaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Una kipi nidropishie, then nitapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.